Mimi naitwa Roga John Steven Akhwari, ni rais wa shirikisho la riadha Tanzania. Kipaumbele changu sana kwa rais wa shirikisho la riadha nilisema kwamba nitaanza na cha kwanza taanza kwa kazi ya kuzalisha vipaji hasa kwenye mbio za watoto na mbio za vijana. Lakini hizi mbio za uwanjani ni moja ya mwendelezo ambao tulishawaza kutoka mwanzo na tulikuwa tumeshaanza wakati nikiwa katibu mkuu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha, lakini sasa ni rais wa shirikisho la riadha. Na mipango ya mbio za uwanjani ni mipango ambayo iliyokuwepo na ni ya muhimu kwetu sisi kama shirikisho la riadha. Kwa sisi ambao tumeishi kwenye riadha, maisha yetu tumeishi kwenye mchezo wa riadha na tumepata nafasi hii ya uongozi sasa kwenye riadha, tunakwenda kufanya marekebisho makubwa sana hasa kwenye mchezo wetu wa riadha. Tunakwenda kujenga mchezo wa riadha, mbio za uwanjani, lakini mbio za barabarani. Lakini tuwe pia na mfumo mzuri wa kurisisha wanariadha. Tuje tujenge wanariadha wetu hasa kwenye mbio, hasa kwa watoto wadogo na kwa vijana. Lakini vile vile tutakuwa na mashindano mengi ya mbio za uwanjani, tutatengeneza trials, open championships, lakini vile vile tutakuwa na mashindano ya taifa ambayo yatakuwa mashindano ya taifa kweli, ambayo kutakuwa na ushindani mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Bethany Barikieli Be, ni mkurugenzi mtendaji wa Nakimbia Athletics. Of course hii ni season 1 ya Nakimbia Benjamin Mkapa Trials ambayo ni mbio za uwanjani ambazo so far ni za kwanza kufanyika. Trial hii ni ya kwanza kufanyika nchini Tanzania ndani ya uwanja wetu ambao uko classified as first class ya mbio za uwanjani. Na sio tu mbio za uwanjani, kuna michezo mbalimbali kama mkuki, tufe, long jump, triple jump na michezo mingi kama hiyo ya uwanjani. Fursa nyingi zipo, kwa mfano wanaofuzu mashindano haya top 3 wataweza kushiriki wa World Athletics Tokyo. Na goal yetu hii series event itaenda mpaka 2028 ambayo our biggest target ni Olympics. Kwa hiyo tumeanza mapema kutengeneza uzoefu, kuwasii watu waweze kujisajili, lakini pia yote kwa yote tunazidi kuomba ushirikiano kutoka kwa taasisi husika ambayo tayari tunaipata kubwa sana. Shirikisho la riadha limekuwa moja ya taasisi kubwa ambayo imetoa ushirikiano mkubwa sana.
Naitwa ni Frida Philip Makenji, nimetokea timu ya Zanzibar. Ni mkimbiaji wa mita 100 na 200. Lakini kwa saizi nimemaliza mita 100 ambayo nimetokea mshindi wa kwanza. Katika mashindano tunashukuru kwa kuwa mbio fupi tumejitolea sana na kuja kuangalia na sisi viwango vyetu vimefikia wapi. Kwa hiyo napenda kushukuru taasisi ya RT kwa kuweka haya mashindano ili kutuimarisha na sisi wachezaji wao.